Guys, welcome back. This is part 3 of my story of betting. So, biashara ya bwanangu moja imeisha after zangu mbili zilisha. Sasa hiyo ya mwisho, my God, this thing is satanic. Mimi sijui mtu ajielewangi, sijui, I don't know what happened. Sababu ujielewangi ukiwa katika hiyo hali. Wakati nilipelekwa kwa hiyo ya mwisho, my people, betting haikuniacha, Aviator haikuniacha. Nikaanza kila kitu nauza na bet, kila kitu nauza na bet. Sasa to make the matter worse, nikaona hii haiko, flow yake haiko sana kama ile ya shop ya vitu za kukula. So what I did, nilianza kuuza vitu physical. I had mitungi za gas almost 30. Hizo kubwa 6 kg na 13. My people, niliziuza na sio kuuza pesa mzuri, nilikuwa nazipeleka kwa Shylock, knowing that by jioni nitazikunjia. Napeleka hiyo pesa, naenda na bet nayo inaenda. Jioni inafika, unakosa pesa ya kuendea, so unauza zingine. Niliuza hivyo zote zikaisha. From there nikakuja, bwanangu hakuwa anakuja kazi daily, so angejua. Nikaanza kuuza zile vitu ziko ndani, nikauza generator, desktop, woofer, TV na generator. Na zote si nawaambia sio kuuza, nilikuwa napelekea Shylock. So you can imagine Shylock alikuwa ananinunulia how much? Ananipea 7 days, nashindwa kuenda, nashindwa kuendea. So nikauza hizo vitu zote zikaisha. Kumbuka my husband alikuja akapata hizo mitungi hakuna kila kitu, alikasirikanga hiyo siku. Nilikuwa naona kama ataniua. Alitoa vita, akanichapa kwa nyumba. Majirani wote walijua na watu wakajua huwa na bet. But hata sikuachia hapo. Even after hiyo mambo yote, sikujiambia niache, niliendelea na kubet. So biashara nimeacha kama imeisha, haina stock. Sa hata customer akikuja hakuna stock. Nikaharibu biashara, nikarudi kwa nyumba tena. Bwanangu hakuchoka na mimi, bado alikuwa ananiambia kaa tu hapo. Hakuwa ile ati anaweza ashawahi nifukuza akaniambia toka, sitaki kukuona. Tulikuwa tunakosana, yes, ananichapa, but the following day ananibeg nisiende. Nikaenda kwa nyumba, pepo haikuniacha after nilienda kwa nyumba. Nikakuwa nimekopa kopa, na kabla nitoke kwa hiyo biashara nilikuwa nimekopa wamama, watu wa Shylock, niko na madeni Horova. Wakaanza kunipea pressure hata after kurudi kwa nyumba. Masimu wanakuja kwa nyumba. Nikaanza kuuza vitu za shop, za nyumba. Na si hata siuzi niwalipe, nauza ni bet ndio niwalipe. Nikachukuanga microwave. Nikachukua microwave, nikachukua dispenser, nikachukua woofer. Kai, zote ni zote nikauza. Bwanangu alikuja hiyo siku, the same thing, tuligombana, kukakuwa na vita kubwa sana. Kaambia watu wa plot amechoka na mimi, mimi nimemmaliza, nimeuza vitu za nyumba zimeisha. So hata watu wa plot hakuna mwenye angenitetea kwa sababu walikuwa wanaona tu nakaa mjinga. Guys, Sijui nini ingine nitawaambia. Nilikopa nikiwa kwa hiyo nyumba, nilikopa wamama wa area, nikakopa mashairo, nikakopa pesa mingi sana kama bwanangu ajui. So wote walianza kukuja kwa nyumba, walianza kunithreaten, walianza kuitisha pesa zao, kanipea pressure. Mimi nikafika mahali nilikuwa nataka kujiua. Kuna siku nilikuwa natakanga kujiua sababu wamenipea pressure sana. Until nifika mahali sasa nikajiuliza, nikukufa nitakufa niache watoto wangu. Madeni niko nayo hata nifanye nini siziweza kuyalipa. Na hizo madeni ni zile zinazaana kila siku. Hao wamama wakanipea stress, wakaniambia kuna wenye walikuwa wananiambia wataniroga, kuna wenye walikuwa wananiambia watanitumia wakora. Ikakuwa tu tough. So mimi niliuza kila kitu, nikabaki sina. Ako kafoto mliona hapo nimeweka, nilikuwa nakaanga hivyo, nilikuwa nakosa hadi pesa ya salon kwa sababu hadi sapa ningetumiwa nilikuwa na bet nayo. Hadi bwanangu sasa akasema hata wewe nitumie, nitakuanga nanunua vitu za kupika. Yeah, that was my story. Takuja kuambia what I did nao madeni. Nilifika hapo vitu zote nika make sure nimeuza ile kitu ingeuzika kwa nyumba, na nikakopa, nikakuwa sina way out. Hivyo ndivyo kuli.